Crossing all borders. Where there is love of God, distance is not a barrier. From Dar to Dodoma, POG Family Giving. The love of God is shining everywhere. With man of God, Prophet Sanga. Upendo wa Bwana Yesu hauna mipaka. Kokote anapotaka kufika, anafika ili kujitukuza. Kwa neema ya Mungu, mnamo tarehe 22 Julai mwaka 2019, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alitembelea mkoa wa Dodoma kwa ajili ya huduma ya utoaji.
Watoto wii, keleni kwa
Huduma hiyo ilianza kwa kutembelea kituo cha shule ya msingi Makole, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
sisi ni wageni wenu leo katika mji wa Dodoma. Tumeona ni vyema kuja kuwatembelea. Ni familia ya nguvu ya Mungu, ni watu ambao tunaamini sana kwenye kusaidia watu mbalimbali na sehemu tofauti tofauti, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba Mungu wetu ni mmoja, si ndio hivyo eh? Aliyemuumba nani? Mwanadamu, si ndio hivyo? Hata nyinyi katika masomo yenu tunaamini Mungu au muamini Mungu? Lakini Mungu anakaa nje ya upendo? Hapana, si ndio hivyo? Mungu ni nini? Ni pendo, si ndio hivyo? Na upendo wa Mungu ndio ambao umetuleta leo mahali hapa. Lakini leo hatuna mengi ya kuongea, tumekuja kuweza kusaidia kwenye eneo la michezo. Kwa hiyo kuna vifaa tutakabidhi leo, vifaa vya michezo, mipira kwa ajili ya
Hakika Bwana Yesu anajua watu wake, na kadri walivyokuwa na uhitaji ndivyo alivyowagusa. Utukufu apewe Yesu Kristo kwa kuileta furaha hii.
Jamani, mambo mmefurahi? Kiukweli nimeamini ule msemo wa kwamba mgeni aje mwenyeji apone. Tumepona. Hata maandiko huwa tunajua maandiko, mkirimu mtu yeyote anayeingia nyumbani kwako. Maana huwezi kujua kuna siku utatembelewa na malaika. Sisi leo tunaona kama vile tumetembelewa na malaika. Amina. Hatuna mengi ya kusema jamani. Sisi kama familia ya Makole, hichi mlichotufanyia yani ni kikubwa sana. Maana kiukweli kabisa tulikuwa hatuna mipira. Shule ilikuwa haina mpira hata mmoja. Wanangu wanatamani wacheze lakini mipira ilikuwa shida. Kwa hiyo leo ni kama vile mmetukomboa jamani. Historia kwa kweli ni historia kubwa sana.
yaani hii ni historia kubwa.
Hatukutegemea.
Watoto tunawapenda, tutakuja tena na tena.
Yaani naomba niwashukuru sana. Sijui nisemeje, lakini tunawashukuru sisi kama taasisi hapa. Hili swala mlilofanya lilikuwa linatuumiza kichwa. Mwezi wa 6 kuna kambi ya michezo ilikuwepo hapa. Walikuwepo hapa Dodoma mjini nzima, shule kambi ilikuwa hapa, lakini mtoto hata mmoja alikuwa hajashiriki. Lakini tulipoangalia source ni nini, sisi wenyewe tulikuwa tuna mipira. Kwa hapa tulikuwa tunaumiza vichwa kweli swala la mipira. Kwa hiyo mlichokifanya jamani, mimi binafsi nimefurahi sana. Yaani nashindwa jinsi ya kuongea, lakini Mungu awabariki sana. Mlichokifanya ni kikubwa sana sana, yani sana kwenye jamii yetu. Asanteni sana na karibuni tena. Yaani kuanzia sasa tunaahidi tu kabisa michezo itakuwa hai sasa. Tumefurahi sana, yani tumefanya leo siku yetu.
Tuseme nini zaidi ya kumrudishia Bwana Yesu sifa, yeye aliyeyatenda haya kupitia Nabii Sanga?
Tunawashukuru kwa kutuletea mipira shule yetu ikakuwa ina mihaba ya mpira. Tunawashukuru sana na Mungu awazidishie.
Amina, asante.